Mikono ile ile, lakini moja akaiacha bila joto wala mkono. Mama akabeba machozi, akabeba watoto wawili na mchanga mwingi moyoni, mtoto mmoja akiwa mchanga sana. Walijifunza kula na kidogo, kusimama kwenye upepo mkali. Kila usiku akamwita Mungu awaonyeshe njia ya kuishi. Familia ya Guzo, Guzo. Tuliinuka kutoka mavumbini, Familia ya Guzo, Guzo. Mungu akatubeba tulipoanguka. Familia ya Guzo, Guzo. Moyo wetu haukukata tamaa.
Shoga yangu, nitakuchoka. Maana kila siku ukija genge hili, nikopeshe, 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 nikopeshe. Kwani hivi vitu mimi siku hizi wanachukua bure?
Lakini dadangu, naomba unisaidie tu kwa leo. Hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuja kuchukua vitu hapa. Nisaidie tu kwa leo nikampikia mdogo wangu kwa sababu anakaribia kutoka shule, akute chochote nyumbani.
Dada, nikusaidie mara ngapi? Mbona kila ukija madako ndio hiyo nikopeshe na hela zangu uniletee kwa wakati. Hii biashara ndugu yangu, au unataka na mimi nikae nyumbani kama unavyokaa wewe? Eh? Haya, wote tukae nyumbani, nani atakayemsaidia mwenzie?
Hapana, sina maana hiyo dada. Wewe pia ni kama dada yetu, pia kama jirani yetu. Naomba unisaidie tu, ndani ya siku 2 mimi nakupatia pesa yako. Na imani nitaipata.
Naomba ujitahidi, hela yangu naitaka. Vitu unavyotaka nakupa leo, hiyo mwanzo na mwisho. Ukija hapa na pesa yako na pesa yangu kwa ya leo nayokupa na siku zote ulizokopa, ukija nataka pesa yangu. Nadhani umenielewa. Unahitaji nini na nini?
Naomba figiri, nyanya, kitunguu na ndimu.
Haya.
Unaisikia hii harufu?
Ndio naisikia, lakini sasa watu wanapika sasa hivi, si hata hatujala chochote, afu kaka mwenyewe hajulikani atarudi saa ngapi.
Sasa tutafanyaje zaidi ya kuvumilia hadi aje?
Sasa mtu mwenyewe kuja kwake yani hata hajulikani, atabiriki yule akija je usiku, afu si hatujala,
Nini tena?
ndo kusha kucha tena.
Shachoka haya maisha kwa kweli.
Mimi nishazoea mwenzako.
Wenyewe sikilizeni. Mshike kwanza kwa mazingira huko. Hapo ndio una mdomo mdomo sana. Sasa mtu akija kuniulizia hapa huu afanya kama unijui. Na hiyo pesa tumia nyingine basi.
Vipi? Usharudi mdogo wangu?
Ndiyo dada, nimerudi nimekuta kile mlango umefungwa, nikawa nikaa hapa nje nikusubiri.
Pole, niko ndio nilikuwa nimeenda kuchukua vitu. Leo nilichelewa kidogo kupata hela. Kwa hiyo usijali, lakini nimeshachukua na kuandalia.
Sawa dada.
Pole lakini mdogo wangu kuchelewesha kule, sawa? Nisamehe.
Mdogo wangu na madeko sana, punguza.
Mi ndo mdogo, mi ndo wa mwisho, kwa nini nisideke?
Au sio? Ukizingatia mimi ndo mama.
Ai. Alafu dada, nimekumbuka. Hivi unamkumbuka yule mdada ambaye uligombana naye siku zile?
Aha, nimemkumbuka. Kawaje?
Ngoja nikwambie sasa, muda natoka kuzurura kule, nimekutana naye. Kachakaa! Yaani kawa kama mbwa aliyekosa matunzo.
Usiniambie.
Hata kusuka penyewe nywele tano ameshindwa kusuka yule.
Natamani nimuone, nimzodoe, nimchambe chambe na kinguo chake kile kimoja. Hey, atapenda.
Kama vile nawaona vile.
Au sio?
Hem, tuwahi huko tukaemee tumpikie kaka asije akaja huko mambo yakawa mengi.
Na mguu mbaya?
Shikamoo shemu.
Mabaya mambo?
Poa.
Kwema. Kwema.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi mzima?
Mimi namshukuru Mungu naendelea.
Salama kabisa.
Ah, naona mmeamua kuninyima ugali.
Umechelewa tu kidogo. Ungeukuta.
Hey, hata simu kusema kuna chochote kitu hapo.
Hamna. Sema tu wewe sio mkulima.
Ah, sawa. Hmm? Sio mkulima. Kweli sio mchezo. Ah, sawa, haina shida. Umeona dada yako kama mchoyo? Dada yako mchoyo sana.
Nishakuwa mchoyo tena.
Unipigia simu. Sawa, haina shida kwa sababu mimi nimekuja tu mara moja naelekea hapo. Kuna mshikaji naenda kuonana naye, kwa hiyo nimekuja tu kuona.
Mbona haraka haraka sasa?
Ah, so kutokana na mazingira, yani yule mtu alinipigia simu muda mrefu. Kwa hiyo sasa nilimweka sana, kwa hiyo nimeona bora nipitie hapo nikuone, alafu niende hivi. Si unajua mimi siwezi bila wewe.
Sawa.
Najua kwamba tutawasiliana vizuri, acha mimi niende huko kwanza.
Sawa basi sawa, karibu.
Hebu ngoja kwanza, nakumbuka kitu. Ili chochote kitu hichi kitakusaidia.
Sawa, asante.
Umeona,
Wewe umeamua kunitenga.
hamna, kutokana na uzuri huo shemeji. Yaani unazidi tu kunawili nawili, mimi unanichanganya unajua. Hey. Haya basi poa, hamna noma, nisamehe sana.
Aya basi sawa.
Haya poa basi, Mungu akupende.
Tushapata hela kula jioni sasa mdogo wangu.
Tukanunue mchele.
Penda wali wewe. Toa vyombo.
Bwana, siku zote anarudi mapema tu.
Mama lao. Vipi? Kwema. Mbona mpaka saa hizi vipi? Naona uko nje tu hapa.
Tena nilikuwa nakusubiri.
Nini sasa?
Tena kwa hamu.
Kuna shida gani?
Shida nini wewe malaya unaofanya wewe hujui?
Umalaya.
Umalaya, yani unauliza kabisa eti umalaya wewe hujui?
Nashindwa kukuelewa kwa sababu mimi nimerudi, unatakiwa mimi kunipokea niingie ndani, alafu tuzungumze ndani. Haya, umefika hapo unaanza sijui umalaya, sijui vitu gani, ni vitu vya kigeni kabisa kwangu. Ndio maana nashindwa kukuelewa.
Yaani wewe una bahati yako leo nimeamka ya mashetani yangu yamekaa vizuri. Eh bwana, leo ningekuonesha show hiyo wewe. Tena ningekuonesha show.
Yaani ndio maana nakuuliza umalaya huo, yani imekuwaje kwaje mpaka unaniambia mimi malaya? Na je, kwa nini unaongea kama hivi mbele za watu? Kwa sababu hapa wewe unajua tunakaa na majirani, unawapa faida majirani au inakuwaje?
Kuna nini, kuna nini, kuna nini? Hujui kinachoendelea? Mimi habari zako hapa mtaani nazipata. Mtu atakunyima ugali, maji na mboga, lakini sio maneno. Hata siku moja mtu akunyimi. Si unanielewa?
Shida mke wangu, unapenda sana kusikiliza ya watu, hilo ndo tatizo lako. Cha msingi kwanza niulize mimi, hicho kitu unachokizungumza hauna uhakika nacho. Yaani watu tu wamekwambia huko, nimefika hapa unaanza kugombana gombana. Eh? Ili iweje sasa? Na maisha hayo tutaishi mpaka lini?
Una uhakika?
Kila siku watu tunagombana gombana, tutaishi mpaka lini sasa?
Yaani tutaishi hivyo hivyo unavyotaka, na mimi ndo naishi hivyo hivyo. Unatakaje?
Hivi unajua kwamba mimi huko nilipotoka kuna changamoto gani nimepitia? Namna hiyo kweli tunaishi vipi?
Wewe hizo changamoto zako za kazini huko, mimi usinishirikishe. Mwenyewe na changamoto vile vile hapa nyumbani ninavyoishi. Tena moja wapo hiyo, tangia asubuhi sikai kwa amani. Si unanielewa eh?
Sasa amani, kuna kitu gani mke wangu? Mbona unaletea?
Amani kitu gani nini? Amani kitu gani nini?
Mimi nahisi wewe unapenda tu hapa matumizi ya mchezo na unapenda mpaka saizi kukaa hapa nje.
Napenda nini? Nini? Nini?
It's okay. Mimi acha mimi niingie ndani.
We, kwa unanidharau? Unanidharau nakuuliza? We mjua, wewe. Unanidharau? Mimi naongea, wewe unatoka unaingia ndani. Kwa mimi naongea pumba. Tena wanaume wengine sio hata apoje jamani, Mungu, Mungu, mimi mpaka najuta kuolewa na wewe.
Kwani shida nini mke wangu?
Hii we baba vipi? Ah.
Shida nini sasa?
Nenda bwana wewe, umeamua kunidharau, ungetaka kunisikiliza ungesimama hapa hapa.
Kaja hapo hapo.
Kwa vile eti unampenda, mama nifanya hivyo, lakini ingekuwa hata singekuwa hivyo.
Kutokana na mazingira sasa hivi mambo yashakuwa mengi. Kama unavyoona mke wangu, juzi nimerudi hapo, kuna changamoto, mizozo kibao. Maanake kuna watu wanamwambia kuhusu mazingira yetu baina ya mimi na wewe. Kwa hiyo ninachotaka, kwa sababu wewe ulishawahi kuniambia kwamba kuna biashara ambayo unaweza kufanya. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, lengo nikupe chochote kitu ili tuangalie namna gani unaifanya ili tupunguze lile gap la kuonana onana. Ushanielewa?
Nimekuelewa na utakuwa umenisaidia sana.
Sawa, hiyo itakuwa sio mbaya, lakini kitu ambacho cha kuzingatia, unajua maisha yako jinsi yalivyo. Unatakiwa kuwa makini kuangalia namna gani unafanya ili uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Na maisha yetu wewe mwenyewe unayaona. Umenielewa? Kwa hiyo nakupa hicho kiasi kadhaa, sababu mimi naelekea hivi. Mambo yasiwe mengi.
Sawa, nashukuru sana.
Ah, usijali, kawaida. Ah, poa basi. Poa.
Kuna shida gani? Hida, kuna shida gani?
Nimeota ndoto mbaya kumhusu kaka.
Kaka.
Ndiyo, nahisi yuko kwenye matatizo,
Hida, achana nazo mdogo wangu, hizo ni ndoto tu. Sawa?
lakini dada, sio kawaida.
Ah, basi sawa, usijali, tutaongea naye akija, sawa?
Vipi dada?
Salama.
Hujatuonea mwizi hapa kupita?
Mwizi nimemuona ila ameelekea hivi.
Muda gani?
Sasa hivi kaelekea huko.
Ni bahati yake ningemkata masikio.
Asante.
Vipi kaka, kwani kuna nini?
Da. Ondoka. Da, asante sana dadangu yani. Da. Mwenyewe siwaelewa wala nini yani ni vile tu yani nimekutana nao pale. Wote mazingira ndio sio sema nini? Hapo penyewe salama tu dadangu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo. Da. Sema nini? Tutakutana.
Lakini kukimbizwa hivi si mwizi. Sijui, lakini huwezi kujua.
Naona nimekutoa kwenye biashara.
Hamna shida, mimi na wewe tena. Nisitoke.
Ah, shoga yangu mimi
Mhm.
najua huyu Amina mimi simuelewi.
Kafanyeje tena?
Yaani mambo yake mimi hata sielewi. Maana ulipotoka wewe kwenye shughuli ya dada, yani hajafanya kitu chochote, kazi yake kuleta hela na kuondoka. Ya kwangu mimi hivyo hivyo, ya watu wengine nayo hivyo hivyo. Hivi unamuelewa huyu?
Mimi mwenzako simuelewi. Ila nilichopanga mimi kama kiongozi na yeye ikifika zamu yake. Tena hata sitaki mkusanyike. Mzigo umetimia, namuita na mkabidhi. Hiyo imeisha.
Ndiyo, na zamu yake si kesho kutwa.
Ndio.
Na kama kesho kutwa bwana mpe lake, alafu sisi hapa ile hela ambayo tunaofanyia sijui mziki sijui nini sijui nini, Tunafanya yani tunagawana sisi wenyewe. Kila mtu anachukua kihela chake anaenda anapoenda. Asituletee mapepe. Yaani hapa hamna hata anayemweza, asituchanganye. Maana naona
Sifanyi mziki hiyo sina sishughuliki naye. Yaani kifupi tu Amina kwenye kichwa changu hayupo. Yaani hayupo kabisa, ila siwezi kumdhulumu pesa alotoa. Namkabidhi pesa yake, mimi naye tumemalizana.
na akileta mapepe si wenyewe tunaweza vile vile, asituchanganye.
Ndio hivyo, wewe achana naye.
Mpe chake aende zake.
Lakini vipi shoga yangu, mbona leo kama uko sawa?
Hamna, mimi niko sawa.
So kweli mimi nakujua vizuri chachu yangu.
Hamna bwana shoga yangu. Mimi na shemeji yako kuna vitu kidogo tumetofautiana jana. Lakini kawaida na ya muda, si unajua tena.
Haya mwenzangu, mambo ya ndoa yaingiliwi shoga yangu.
Dada,
Kumbe usharudi?
ndio nimerudi.
Mbona hata mdogo wangu umerudi? Mimi mwenzako hapa nimepoteza pesa.
Umepoteza pesa?
Ndiyo, nimepatiwa pesa ya mtaji tu muda si mrefu lakini imepotea.
Darasa itakuwaje? Maana mimi mwenyewe shuleni nimerudishwa, ada imeisha.
Umerudishwa shuleni?
Ndio.
Mungu wangu, hivi sisi haya maisha mpaka lini mdogo wangu? Kila likitoka hili linaingia, likitoka hili linaingia hili. Sisi tutapumzika lini lakini? Mimi pesa nimepewa muda si mrefu lakini ninamhisia mtu ambaye nimemsaidia, alikuwa anaonekana ana shida, yule yule ndo atakuwa amechukua pesa yangu.
Dada, sasa itakuwaje? Maana mwenyewe sasa hivi siona nipo kwenye darasa la mtihani, afu masomo mengine mimi yatanipita.
Hapana mdogo wangu, masomo hayawezi kukupita. Mimi nitajitahidi nikupambanie utarudi shule. Usikate tamaa kwamba utakaa nyumbani. Huwezi ukakaa nyumbani kama mimi dada yako. Wewe utarudi shule kusoma, sawa?
Utanipambania kivipi? Kila siku maisha yetu yanakuwa ya hivi hivi, likitoka hili linaingia hili. Mimi nimechoka dada, nimechoka. Ah.
Usichoke mdogo wangu. Tunatakiwa sisi wote tusimamiane, eh? Tuwe na umoja. Mimi nitahakikisha wewe unarudi shule, sawa? Wala usijali, sawa? Usikate tamaa mapema hivi, sawa mdogo wangu? Wala usianze kulia, wewe usijali, utarudi shuleni, sawa? Usiwe na wasiwasi.
Sawa dada.
Basi sawa, jitahidi ukabadilishe nguo za shule upate chakula, sawa?
Mnaweza mkazungumza. Nawasikiliza.
Kaka samahani kama tutakuwa tunakukosea, tunaomba tusamehe, lakini sisi ni ndugu zako, unapaswa kutusikiliza, sio kutukwepa kwepa kama wewe unavyofanya. Kaka yetu, ni kweli unatupambania na sisi tunafurahia hilo. Wewe ndio umebaki kama mzazi, tunakutegemea sisi wote hapa nyumbani, lakini hiyo tabia yako hiyo ya wizi, mara umekaba mtu, umekuja na kitu umetuletea sisi, ni kweli hatukatai, tunakula, lakini hiyo tabia sio nzuri kaka yetu. Tunakupenda ndugu zako. Je, ikitokea shida ukapelekwa jela au ukauawa, tutaishije sisi ndugu zako?
Anachosema mdogo wetu ni sahihi. Ungetafuta labda kazi nyingine ya kufanya tofauti na hii, unatuweka kwenye wasiwasi. Kila unapoondoka, si hapa nyumbani hatuna amani kabisa, maana tunajua huko ulipo linaweza likatokea lolote.
Unajua mnapokuwa mnahitaji kuzungumza jambo, mnafikiria kwanza. Kwanza kabisa mmeniita kaka. Yaani kwanza kabisa mmeniita kaka. Alafu hichi mnachokizungumzia toka mama anafariki mimi na wale wenyewe kwa kazi hii. Sijui kama mlikuwa mnanielewa. Lakini sio kama mimi nafanya huko napenda mjue. Ya kwanza nizime sigara. Nasikilize vizuri. Sio kama nakuwa napenda. Ila nitafanyeje? Sema kuna mchongo mdogo tu niukamilisha. Mambo fresh. Mwenyewe nitaacha hizi mishi. Hamna uchawi wala nini. Ngoja kwanza nijichenge, kuna mchongo nakufuatilia chapu dakika moja nageuza.
Dada, siku zote unaniambia utanielezea kuhusu historia ya mama, lakini naona kama unanificha.
Sio kwamba ninakuficha mdogo wangu. Wewe ulikuwa bado ni mdogo sana kujua huo ukweli.
Lakini sasa mi sio mdogo tena, mi ni mtu mzima, najua baya, najua zuri. Mi nilikuwa naomba unielezee historia ya mama, japokuwa kwa uchache tu, ili moyo wangu uweze kukaa na amani.
Mama alituacha wewe ukiwa bado ni mdogo sana. Alipatwa na pressure. Na hii yote ni kwa sababu ya kazi ngumu alizokuwa akizifanya. Lakini pia msongo wa mawazo. Tulikuwa tumepitia maisha magumu sana. Jua letu, mvua yetu. Nakumbuka hata siku unazaliwa tulikosa hata pesa ya kumpeleka mama hospitali. Ni majirani tu ndo walilifanikisha hilo. Kitu kikubwa ninachokikumbuka kutoka kwake ni tabasamu lake alilokuwa akilionyesha kila tuwapo mbele ya macho yake. Nadhani ni katika kutufariji tu na kututia moyo, lakini amepitia magumu sana.
Vipi kuhusu baba? Naye yupo hai au ameshafariki?
Mimi sijui kama yuko hai au amekufa, ila ninachokikumbuka ni siku moja asubuhi nilikuwa nikielekea shule.
Sasa hawa watoto nilikwambia kabisa kwamba mimi kila kitu siko sehemu tu kikazi na kile mfano vile. Usijali, usijali, tuko pamoja. Wangu. Siwezi kukutupa, wewe ndo chaguo langu, wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Ah, sawa. Ah, basi sawa, haina shida. Ah, nakupenda. Ah, muda wa kujiandaa shule tu. Jambo mwanangu. Sasa mimi nataka kutoka mara moja.
Mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi?
Sijakuelewa bwana, unazungumzia nini yani?
Mazungumzo yako yote nimesikia mume wangu. Kumbe una familia nyingine.
Labda nikuulize kitu kimoja. Kipi ni kigeni unachokiona hapo katika hayo uliyoyasikia?
Unasemaje?
Namaanisha kwamba kuna ugeni gani katika hayo? Yaani mwanaume kuwa na nyumba zaidi ya moja, mimi ndo mtu wa kwanza duniani?
Yaani unionee huruma hata na hii hali uliokuwa nayo. Kabisa unanijua
Wewe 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 wewe, mimba sio ugonjwa kwanza.
mume wangu.
Usinipande kichwani, naomba usinipande kichwani. Alafu mimi nilikuwa nakuona sana hapa katikati kama unataka kunikorofisha korofisha, unanichokonoa, unanifuatilia. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yangu sipendi mtu ambaye anapenda kufokonyoa maisha yangu.
Sipendi mtu ambaye anapenda kunichokonoa chokonoa kutafuta kujua nini shida, nini tatizo, sipendi. Sasa wewe naona hii taratibu inaanza kuota mbawa. Sasa ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo humu ndani sitaki masuala ya kujibiza wala kuniuliza kuhusu chochote. Masuala nina nyumba nyingine, sijui na familia nyingine, hayo ni ya kwangu mimi.
Mume wangu.
Usikie, fanya maisha yako. Tafuta kwa kuishi. Wewe, haya, sikia, nenda, haya, nenda, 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 nenda. Mbavu. Haya, wewe sikia. Inuka bana, kwanza wewe wewe inuka hapa. Haya, inuka, inuka, inuka. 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 Toka. Toka, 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 toka. Shenzi kabisa wewe.
Na hiyo ndio siku ya mwisho mimi kuonana na baba. Pole mdogo wangu, najua inaumiza, lakini hii mitihani tutaivuka tu, usijali.
Ida, najua ni mara kibao sana na ni mara nyingi sana ndio mnakaa na kunielekeza baadhi ya situation ambazo nafanya na kwa zinaenda wrong, si unaelewa? Najua kabisa kuna baadhi ya mambo ambayo nafanya na ni risk maisha yangu mwenyewe, maisha ya kiuni. Sababu dakika za jioni nimekuja kuangalia na kuelekea fedha nature halali. Kuna muda nimekaa nikaangalia, sawa ni kazi ambayo inaniingizia kipato katika maisha yangu, lakini nimekuja kugundua pia na risk maisha yangu. Kuna watu wana hasira kali huko road. Nimekuja kuangalia sasa hakuna simu ambayo naweza nikaenda mimi nikaaminika wala kuamanika. Najua kuna sehemu nimewahi kuwakosea, dakika za stopa nimewahi kuwakwaza. Nimekuja kugundua ni fedhea. Ida, Misa, kuna jambo nahitaji kuahidi siku ya leo. Na ninawaahidi nikiwa nazungumza nikiwa namaanisha. Sitoenda hivi wala hivi. Kwa hizi mecha, hizi jobu, mimi natula mshindo na achana nazo. Watakuja kunikili wa bongo, watakuja kuniua mwanangu. Nimeangalia nazingua. Sometime moja kweli napambana mjue, lakini nimeona sio kweli. Sababu nimeangalia bado madogo wadogo. Napita hivi na kaba watu nazingua dakika za jioni nafanywa kama hivyo. Sasa mimi nikipita sehemu yoyote, ipo siku nitakuja kuwaponza na nyie madogo, mtaonekana mnafuga mwizi hapa ndani. Simeelewa maisha kweli, tunatoka hivi na sangala hivi tumishe kibao. Nyie mnasemaje wadogo zangu? Kwa hizi miche mimi natula mshindo naacha. Sema kuna jambo moja tu ambalo kama nakumbuka niliwapanga. Nadhani kwa jambo niliwaambia kwamba kuna mchongo na ufosi na usikilizia nini, nadhani ndo naenda kukamilisha. Na imani kwa asilimia zote unatiki au kuna uchawi.
Sawa kaka, kama umeamua, sisi tumefurahi wadogo zako.
Nilikuamini bila shaka, nikakupa moyo wangu. Kila ahadi yako ilionekana kama njia yangu, lakini usiku ulipokuja ukabeba nuru yangu. Nikabaki na kimya kikali na jeraha ndani yangu. Sasa picha zako zinanioma, kila wimbo wetu unarudi kunihoji. Nilijua mapenzi ni dawa, sikujua yanaweza pia kunidondosha chini.
Mwana,
Mwana.
Karibu.
Kama kizii shoga yangu. Ndio maana unachukuliwa.
Nachukuliwa nini?
Zangu huko nikasema ngoja nipite kwa mwana nikanywe maji. Maana hapa nina kiu hatari. Umeona? Nimepita hapo mtaani nyuma shoga yangu. Jirani yako anakusaliti.
Jirani yangu yupi?
Sio msichana hapo nyuma. Kwanza yule msichana, bora hata ningekutana mtu mwingine mimi ningekaa kimya. Lakini yule msichana ninavyokuambia mwisho jana, kila siku anakuja dukani kwangu kukopa. Kila siku ninavyokuambia. Alafu anatembea na mume wa mtu. Tena shemeji yangu, mume wako wewe, imeniuma sana.
Eh bwana Sinai, nikuulize kitu. Una uhakika sio unasema nadhani unanijua mimi mume wangu nimetoka naye mbali, uchizi sitaki. Tena mume wangu nimetoka naye mbali kabisa. Yaani uchizi sitaki kabisa. Wewe una uhakika wa mtu anatembea na mume wangu?
Kwa hiyo shoga yangu leo mimi na matani na wewe.
Mume wangu leo kavaa nguo gani?
Shemeji kavaa westi nyeusi na suruali. So mume.
Usinichanganye.
Bwana we, usiende kunitaja.
Siendi kukutaja na wa mwenzio ataenda kuniambia huko.
Mwana usiende kunitaja.
Nakwambia mimi habari za kutoka na mume wangu sitaki, tena sitaki, akome. Ajui mimi mume wangu nimetoka naye wapi.
Mwana bwana usiende kunitaja huko.
Subiri na nikukute hapo hapo wewe.
Mungu wangu, usiende.
Nilikuamini bila shaka, nikakupa moyo wangu. Kila ahadi yako ilionekana kama njia yangu, lakini usiku ulipokuja ukabeba nuru yangu. Nikabaki na kimya kikali na jeraha ndani yangu. Sasa picha zako zinanioma, kila wimbo wetu unarudi kunihoji. Nilijua mapenzi ni dawa, sikujua yanaweza ya kunidondosha chini. Maumivu ya mapenzi yanachoma bila sauti, yanakuja taratibu, yanabaki kama sharti. Nilipenda kwa dhati, nikajifunza kwa tabu, moyo ukivunjika
Ji kumbe. Vipi mdogo wangu, mbona leo mapema?
Leo nimewahi kutoka maana tumepatwa na msiba, saa amefariki. Kwa hiyo kuna wanafunzi wameenda kule msibani, mimi nimeamua tu nirudi nyumbani.
Ah, sawa. Basi wewe nenda pale chumbani, mimi hapa niko na shemeji yako mara moja.
Haya, sawa.
kutoka mavumbini. Familia ya Guzo, Guzo. Mungu akatubeba tulipoanguka. Familia ya Guzo, Guzo. Moyo wetu haukukata tamaa.
Da mwana vipi?
Sasa.
Mbona uko rahisi sana?
Yaani huko nilipotoka wamenichanganya na huku ninapoenda naenda kuvuruga, nimevurugwa kishenzi.
Na nani tena?
Wewe shoga yangu ukitaka kumjua nifuate. Utaki nenda unapoenda, ukirudi utakuja nyumbani kwangu nitakupa habari.
Sasa shoga yangu tunafichana siku hizi.
Wewe ukitaka njoo. Kwanza hapa nilipo mwili wote unanitekenya mpaka miguu.
Ungeniambia hata kidogo shoga.
Ngoja kwanza niache mwenzio na haraka utanishusha mudi.
Haya, mtajua wenyewe.
Wewe dada, mume wangu pale.
Mumeo?
Mume wangu mjui au na dismadata sikuelewi. Wewe mume wangu mjui?
Mumeo yupi?
Bwana usinichanganye. Wewe mume Wangu upo wapi ndani?
Sasa mume wako yuko wapi hapa dada jamani?
Mume wako upo wapi hapa dada jamani? Mume wangu mjui hapo? Hebu choka. Yaani watu wengine sio wapoje? Mimi habari zako wewe hapo nimezisikia. Si unanielewa eh? Kwamba wewe unatoka na mume wangu. Sasa kama unatoka na mume wangu kweli, acha. Iwe mwanzo na mwisho.
Dada, mimi hata sielewi unamuongelea nani hapa.
Usiniambie umjui mtu unamwongelea wewe dada, usimchanganye, si unanielewa eh? Tena usimchanganye. Mimi sina mjadala. Kama unatoka na mume wangu kaza. Tena wewe ukiona hii namba hii, siku nyingine sehemu yoyote, we mdada wewe.
Yaani sijui hata leo ingekuwaje.
Aliza nyumba mbili kwa mikono ile ile,
Kaka samahani.
Niambie dada.
Nimesikia makelele kuna nini?
Ya kuna mtoto wa Guzo pale, mtoto marehemu, si unampata? Ya amefanya tukio pale, amekamatwa kwa aona anampiga, yani ile bora uliwe kwa sababu ashatutesa sana. Ya kwa mimi naenda hivi na Lesta.
na mchanga mwingi moyoni, mtoto mmoja akiwa mchanga sana. Walijifunza kula na kidogo, kusimama kwenye upepo mkali. Kila usiku wakamwita Mungu aonyeshe njia ya kuishi. Familia Guzo, tuliinuka kutoka mavumbini, familia ya Guzo.
Pole sana.
Kwanza nashukuru sana dadangu, maana bila wewe sijui mpaka sasa hizi ningekuwa na hali gani.
Lakini tulivyokuwa pale kuna mtu nimemsikia ametaja jina. Na hilo jina mimi kwangu lina historia kubwa sana.
Jina gani?
Guzo.
Huyo Guzo mimi mshua. Na mimi Guzo mimi mgeni sasa. Kwani kuna tatizo?
Unaweza kunitajia jina lake yani kamili?
Huyo Guzo babangu mzazi mimi. Mimi naitwa Chota Robert Guzo.
Ida. Ida.
Abe dada.
Wewe kuna nini?
Tulia basi.
Wewe umemfanyaje kaka?
Tulia basi. Basi nikae pale.
Taratibu.
Ah.
Haya, wewe umfanyaje sasa?
Tulia basi, tulia. Hebu kwanza. Ida mdogo wangu.
Abe kaka.
Misa.
Be.
Kwanza mshukuru nimefika kwa salama.
Kaka, umekuwaje?
Tulia basi. Sijafa wanangu.
Taratibu.
Umeona huyu? Kwanza kabisa kuna mchongo aliwaambia naenda kumalizia. Sijui unaelewa vizuri.
Wanangu mimi niwaambie ipo siku ataniua, ataniua wanangu. Niwaambie ipo siku watu watanikili mimi, sinaelewa. Ipo siku ataniumiza. Ataniumiza watu sio watu, ndio mchongo wa mwisho. Mchongo wenyewe mambo ndo haya sasa. Lakini kwa jambo la kueleza kwamba kwanza hainielekeza kuna wadogo zetu. Kuna dada yangu na kuna mdogo wetu mwingine. Dada yetu ndo huyu.
Nini?
Na dogo mwenyewe.
Dada yetu?
Na dogo mwenyewe. Huyu.
Kivipi?
Pole kaka.
Ah, ndugu zenu, ah, ndugu zenu. Alafu isitoshe kakubali kufa huyu, angepigwa kwa ajili yangu mjue. Oh, usilie sasa, mimi sijafa ujue, usinililie, mimi sio marehemu ujue. Kwa bila hawa mimi nisingekuwepo. Huyu dada yenu. Ji mdogo wangu. Hebu furahini kwanza mimi nikasahau. Furahini kwanza. Sherehe vizuri.
Nisamehe kwa nilichokufanyia.
Furahini mdogo wangu. Haina haja ya kuendelea kulia.
Onyeshe njia ya kuishi.
Furahini kwanza. Sasa mimi niko sawa yani.
Familia ya Guzo, Guzo, Tuliinuka kutoka mavumbini, Familia ya Guzo, Guzo, Mungu akatubeba tulipoanguka.
Ila hii hapa haipo mpaka hebu
Familia ya Guzo, Guzo, Moyo wetu haukukata tamaa. Mama